Nilikuwa nataka nitaje kidogo changamoto ambayo nilikutana nayo kwenye madrafti mpaka nafikia hatua hii. Changamoto nafikiri ziko nyingi, ila kuna changamoto kubwa ambayo moja ilitokea pale Manyanya. Hiyo mechi nilikuwa nacheza mimi na Noeli. Mechi nilikuwa nacheza mimi na Noeli ya finali, hiyo ilikuwa finali hiyo. Ilikuwa finali, sikumbuki kombe, nafikiri ilikuwa kama 200,000 au 300,000 hivi. Nafikiri itakuwa hivyo. Hiyo mechi ilikuwa finali. Umeona eh? Ilikuwa finali sasa. Tukacheza cheza, mimi nikamuongoza goli mzee Noeli. Umeona eh? Baada ya kumuongoza goli, kuna mchezo ambao nilimpelekea mzee Noeli, ule mchezo ulimshinda. Sasa unajua mabao sasa hivi yana vikundi, yana utabaka. Kuna timu Mbagala na timu Kinondoni. Umeona? Sasa baada ya kumpelekea ule mchezo mzee Noeli kumshinda, umeona eh? Kuna mshabiki juu aliongea. Aligongea yani hilo bao. Aligongea, yani tuseme aligongea. Aliongea wazi kwa wazi wazi kabisa. Hapo nataka ufanye hivi. Sasa pale uwanjani mzee Noeli akasikia. Umeona eh? Mzee Noeli sasa kumbe naye alikuwa na mchezo wake. Alikuwa tayari aliuandaa. Umeona ule mchezo mimi akanipelekea. Akanifunga, maana yake tukawa kwa amelevo, tukawa tuko draw. Umeona? Sasa mimi nikachukua tena ule mchezo, nikaurudisha tena ule mchezo nimpelekee mzee Noeli. Umeona? Nilivyompelekea ule mchezo mzee Noeli ikabidi akatoa sare. Umeona eh? Akatoa sare. Lakini kabla mechi inaendelea mimi nilalamika, yule mtu aliyegongea kule juu nilimtoa. Niliongea kabisa kwa makamisa, jamani kuna mtu naona yuko sawa kwa amegongea. Umeona? Kwa bahati nzuri yule mtu akamtoa. Lakini walivyomtoa haikusaidia kitu. Kipindi mimi tayari nishaathirika kwa sababu mchezo wangu ulikuwa tayari ushachomwa moto. Kwa bahati mbaya ile mechi nilipoteza kwa, yani naweza nikasema nilipoteza kwa dhuluma. Alinifunga 2-1 ile mechi mzee Noel. Umeona? Kwa hiyo ni changamoto yangu kubwa sana ambayo nilipata. Zipo changamoto nyingi ambazo zinatokea tokea kwenye madraft, lakini nyingine zinakuwa za kawaida, lakini hiyo ndio ambayo changamoto yangu kubwa sana. Kwa hiyo ni hayo.